Another SADIKSON forever. Kwa wana kumwanzo butamu mais comportement ya badade tu ni masenene. Hello, hello my love, TikTok ishikulande. Maisha iko mbili, il y a la vraie vie et la vie des réseaux sociaux. Badada banakuwa na kiburi juu ya TikTok, Facebook, Twitter na YouTube. Usiweke kiburi, mtoto wa mama, kuna mwanaume atakubali kuishi na mwanamke wa kiburi, hata kama we ni mzuri kama malaika. Badada mingi kazi ni kula nguo ku réseaux sociaux, kujifilmer ni kuonesha kisusu, kujibamba kidogo anageuka nyuma, kurudi kunyumba nakosea bwana. Maisha ya kuigiza inamupusisha bukwe. Usiweke kiburi, mtoto wa mama, kuna mwanaume atakubali kuishi na mwanamke wa kiburi, hata kama we ni mzuri kama malaika. Kibengo kishikwalabisha bukweri, leo na bafilles banakosa babwana, banaume bengi bananza kuogopa sema baku TikTok ni babibi babaya, lakini bazuri bekwako. Oh, usiweke kiburi, mtoto wa mama, kuna mwanaume atakubali kuishi na mwanamke wa kiburi, hata kama we ni mzuri kama malaika. Sasa acha kiburi, sababu hautaendelea wala kudumu katika ndoa yako. Oh. Mwanamke mpumbavu anabomola nyumba yake kwa mikono yake. Acha kuvulavula manguo ku TikTok, Facebook na Instagram. Acha kiburi, mtoto wa mama, kuna mwanaume atakubali kuishi na mwanamke wa kiburi na kibengo, hata kama we ni mzuri kama malaika. Téléphone ya bwanako we yako na muke haistahili we mama kugusa, kama unapenda kuchunga ndoa yako, lakini mwanaume kona droit kugusa ya mama. Ukibisha we utarudia kwenu. Acha kiburi, mtoto wa mama, kuna mwanaume atakubali kuishi na mwanamke wa kiburi, hata kama we ni mzungu mzuri kama malaika. Hapa sasa, we mwanamke upendi kusikia bwana yako kuongea na mwanamke mwingine, unaanza kuleta vurugo kumulango, utaribu bukweri bule juu ya téléphone, TikTok ishikulande. Ribu bushikupite dada, butaweza kukwalabishia bukweri dada yangu. Ni heri bwana akuye mfidèle dada, kuliko we mwanale dada yangu. Maisha wende nayo pole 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 dada, usiende mbio, pole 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 dada. Acha kiburi, mtoto wa mama, kuna mwanaume atakubali kuishi na mwanamke wa kiburi, hata kama we ni mzungu mzuri kama malaika. Mwanamke asipimishanake na mwanaume. Kama unapenda bundumba, wende kwenu kafanye viyako. Juu baba na mama yako njo batakuvumilia, lakini bwana ataweza hata kukufanya kitu